Serikali ya awamu ya sita, msitupe mashaka sisi wananchi. Yaani kwa ufupi niseme kwamba msituongezee mashaka, kwa sababu mpaka sasa mashaka tunayo. Tukilinganisha na utawala uliopita mambo yalivyokuwa yakienda na kwa sasa mambo yanavyoenda, tuna mashaka mengi. Tozo kuongezeka, bei ya bidhaa kuongezeka, gharama za maisha kupanda kwa ujumla, ni mashaka ambayo tunayo. Kwa hiyo msizidi kutuongezea mashaka, yaishie tu mashaka kwenye hivyo vitu. Sasa swali ambalo ninauliza leo ni kwamba ni kweli serikali hamjasikia malalamiko ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anayomlalamikia mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kwamba amehusika kumuua mtoto wa mchungaji huyo Mbarikiwa Mwakipesile? Serikali hamjasikia taarifa kama hizo kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyeko sasa anatuhumiwa kwa kumuua mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile? Taarifa kama hizo serikali hamnazo? Na kama mmezipata na kama mmezisikia, mmechukua hatua gani dhidi ya jambo hilo? Kwa sababu sisi kama wananchi tunangoja kusikia majibu ya serikali, tunangoja kusikia tamko la serikali, tunangoja kuona hatua ya serikali kwamba serikali itachukua hatua gani dhidi ya huyu mtu anayetuhumiwa, kwa sababu huyo mtu mpaka sasa yuko madarakani, anaendelea na kazi. Hatujaona hata hatua ya kusimamishwa kazi wakati uchunguzi unaendelea. Hatujaona hatua nyingine yoyote ya kumwajibisha inayochukuliwa na serikali kulingana na tuhuma alizonazo huyu mtu ambaye ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Hatujaona. Sasa huo ukimya mlionao serikali, wananchi tunakuwa na majibu mengi sana. Na ndio maana nimesema msituongezee mashaka wananchi. Ukimya mlionao tunakuwa na majibu mengi. Jibu la kwanza tulilo nalo ni kwamba aidha ni kawaida yenu serikali kutuma watu kutua sisi wananchi. Ni kawaida yenu, yawezekana. Kwa sababu kukaa kimya, maswali lazima sisi tuwe nayo, lazima tuwe nayo. Hamwezi mkakaa kimya alafu tukajua tu kwamba ni serikali inawaza cha kufanya. Hata kama mnawaza cha kufanya, pengine mnataka mfanye upelelezi, tungeona hatua ya kwanza imechukuliwa. Aidha huyo mtu angesimamishwa kazi kwa muda wakati uchunguzi unaendelea. Lakini mpo kimya. Jibu la pili la ukimya ni kwamba mmeunga mkono alichokifanya kiko sahihi, na ndo maana kazi anaendelea nayo, na ndo maana hakuna hatua inayochukuliwa. Lakini swali nalouliza ni kwamba hata kama mngeamua kutafuta ushahidi, kwa sababu kwanza mlalamikaji alitoa ushahidi. Mlalamikaji ambaye ni mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alitoa ushahidi akasema kwamba sauti yake aliisikia wakati huyo mtu akisema na mtu fulani walipokuwa katika maongezi wakitumia simu. Aliisikia sauti yake akisema ya kwamba tuliua ama tuliua mtoto, mtoto wake alikufa, ama tulimuua tukijua ni kwamba ni njia ya kumtuliza. Sauti yake ilisikika. Akasema mimi ndo niliyemshikilia huko mahakamani na mtuliza. Hivi kweli serikali mmefika kiwango cha kuonea wananchi hata wasio na hatia? Kwa sababu hapo ndo tunaanza kuwa na mashaka mengi zaidi na zaidi kwamba yawezekana kweli watu wengi hata wamehukumiwa magerezani kwa sababu kuna mtu fulani alishikilia kesi, kuna mtu fulani alimshtaki kwa maslahi yake. Hapo ndo tunakuwa na maswali mengi kwamba serikali mnatutakia nini wananchi? Kama mngekuwa mnatutakia heri, tungeona hatua yoyote mnayochukua dhidi ya huyu mtu. Lakini mmekaa kimya toka taarifa zimetoka, toka taarifa zimesikika, wananchi tumesikia. Ninaamini kwa wananchi kwa kipande kikubwa, asilimia zaidi ya 90, hizi taarifa tunazo. Kwa hiyo tunangoja kwa hamu sana kusikia serikali itasema nini. Tunangoja kwa hamu sana kusikia taarifa kuhusu serikali itatoa tamko gani dhidi ya huyu mtu. Lakini ukimya mlionao, tuna maswali mengi kwamba kumbe wananchi mnatuua kwa makusudi sasa. Mnatuua kwa makusudi sasa, kwa sababu kama tu mmeshindwa kuchukua hatua dhidi ya huyu mtu, Tunaanza kuhusisha vifo vingi kwamba yawezekana serikali na kifo kile mlihusika, na kifo cha yule mlihusika, na yule mlihusika, kwa sababu inaonekana sasa ni kawaida yenu kuwa mnatuliza mambo, mnaua wahusika ili mtulize mambo fulani, na hususan mtu anayekemea tabia zenu ovu ndo mnao watrack sana. Sasa serikali, mtupe majibu sisi wananchi huku chini, tunangoja majibu, tunangoja majibu. Msianze kuleta bla bla na kona za hapa na pale. Sisi wananchi hizo taarifa tunazo kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyoko madarakani sasa anahusika kwa tuhuma hizi na hizi na hizi, kwamba ameua mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Hizo taarifa sisi wananchi tunazo. Kwa hiyo tunaingia mtandaoni kusikiliza serikali itasema nini. Tunatafuta taarifa za serikali, imetoa tamko gani, imechukua hatua gani. Tunatafuta taarifa kama hizo. Sasa kila tukiingia mtandaoni hamsemi lolote, mmekaa kimya. Tuwachukulieje sasa? Tuamue lipi sasa? Au tuwaone nyie sasa ni wema katika lipi sasa? Sasa serikali, msitupe mashaka. Msitupe mashaka. Ni kweli mashaka tulionayo haya yatoshe haya, msituongezee mengine. Tunataka majibu, tunataka majibu yaliyonyoka serikali. Katika hili serikali tunataka majibu yaliyonyoka. Tuliwaweka sisi wananchi pale mtuwakilishe. Hatukuweka ili muwakilishe familia zenu na ndugu zenu. Tuliwaweka sisi wananchi hapa, na ndio maana mlikuja kuomba kula kwetu. Ingekuwa ni hivyo mngeomba kula kwenye koo zenu na familia zenu tu, ila sisi wananchi tulioko huku chini kwa kipande kikubwa ndo tuliowaweka hapo kwamba kaeni hapo mtuwakilishe, kero zetu mzitatue, matatizo yetu miyatatue. Sasa inapotokea mwananchi mwenzetu amepatwa na jambo fulani ambalo linaihusu serikali moja kwa moja na hamtoi tamko lolote, kwa hiyo inakuwa ni kana kwamba tumewaweka pale kwa masilahi yenu nyie binafsi. Serikali, katika jambo hili tunaomba mtupe majibu yaliyonyooka. Huyo mkurugenzi anayehusika na kifo cha mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile, mmechukua hatua gani? Na hata kama mmechukua, mnafanya uchunguzi, hatua za mwanzo mlizomchukulia ni zipi? Hayo ndo majibu ambayo tunahitaji kuyasikia sisi wananchi. Kinyume na hapo, wananchi sisi hatutawaelewa kwa jambo la aina yoyote. Serikali, tupeni majibu yaliyonyooka. Hatutaki bla bla, hatutaki chenga chenga, hatutaki uswahili mwingi, tunataka majibu yaliyonyooka.